Huu ni uelekeo. Kwa hiyo kwa pamoja ni taarifa na uelekeo. Hili ni kundi moja tu la tatu. Lakini ndani ya hili ya kundi la tatu ukiangalia tuna rangi hapa ambazo zinatumika. Tuna rangi ambazo zinatumika. Rangi hizi zingine zimewekwa kwa sababu ya sheria za SADC, lakini napenda niongelee sana sana nisiwachanganye watu kwa sheria zetu za Tanzania. Kwa sheria za Tanzania hizi rangi, ukiona jina la mji limeandikwa kwa rangi ya kijani, kibao chake rangi ya kijani. Kwa mfano hii hapa Tea Nengi, hii inaweza ikawa Shinyanga. Ni lazima miji iliyopo kwenye highway vibao vyake vinaweza vikawa vya kijani, hasa mikoa, majiji, wilaya, manispaa. Uwezo ukasema Shinyanga ukaiandika kwenye kibao hiki hapa Shinyanga, hapana. Hapa labda kama unaandika Munze sawa. Hapa Shinyanga lazima ikae kwenye kibao hiki. Mwanza lazima ikae kwenye vibao. Kwa hiyo vibao vyote vya highway vitakuwa vya rangi ya kijani vingi. Labda kama kibao kitaonyesha mji unaotoka highway kwenda polini, hapo sawa. Lakini kama Tinde si wapi wapi, hivi vibao vyote vya highway vitakuwa na rangi ya kijani kwa sababu ya heshima ile barabara iliyopo ni barabara kuu. Lakini barabara zote ndogo, zote ndogo na miji yote midogo itaonyeshwa kwa vibao hivi vyeupe, na miji itaonyeshwa kwa vibao hivi vyeupe. Japo kuna rangi ya kijivu wenzetu wanazitumia kama wilaya, lakini sisi hivi niseme uongo, kwetu sisi bado tuna rangi nyeupe na kijani, vibao vingi vilivyopo barabarani. Kama kuna mtu amesafiri safiri hapa amekiona kibao cha kijivu, aniambie kwamba mahali fulani nikiona kibao cha kijivu. Lakini hizi sheria ni za SADC, ila kwetu bado hatuzitumii sana hizi za vibao hivi vya aina nyingine. Kwa hiyo tofauti ya taarifa na uelekeo ndiyo hapo unapoona kwamba kuna alama zinaonyesha uelekeo na kuna alama zinatoa taarifa. Sawa jamani? Mpaka hapo nilipofikia kuna swali kabla sijaendelea? Mna vitabu msome huko. Inawezekana mimi nawadanganya. Na vitabu naonyesha alama, unasema mwalimu hapa sio hiyo, maana yake ni hii na hii. Lakini ukumbuke hata mimi ndio nimekiandika hicho. Kwa hiyo hilo ndo kundi la tatu ambalo linaitwa taarifa na uelekeo. Ukizifuata alama na kuzizingatia na kuishi katika shughuli zako, hata kama ukiwa na basikeli, zizingatie hizi, ajali zitapungua sana. Ajali zitapungua sana. Na mimi nawapongeza, pamoja na kwamba wengi mlikuwa mjui sheria, lakini kwa mwaka, mwisho wa mwaka huu angalau kidogo masikio yetu yamepumzika. Mwisho wa mwaka huu, mwaka jana kwenda Krismasi, kwenda Januari ilikuwa ni hatari. Lakini mwaka huu angalau kidogo ukisikia unaona moja, wiki inapita hivyo hivyo. Huku polisi mnawalalamikia, huku na wao wanaleta matumaini katika maisha yetu. Kwa hiyo hilo ndiyo kundi la tatu. Lakini kundi la nne linaitwa